Platform ya YouTube Tanzania imekuwa ikitajwa kama ushindani fulani hivi kwamba kupima ngoma yangu imefanya vizuri sana, yani hasa kwa Tanzania. Hicho ni kipimo sahihi wanachokifanya wasanii?
Hapana, mimi bwana, unajua wewe mwenyewe unajua, sisi tunajua, sisi wa ndani, YouTube unaweza ukaimanipulate vibaya sana. Yaani mimi nikiwa tuseme na dola 10,000, we nakufunika vibaya sana kwenye views, yaani ninakugaragaza wimbo wangu whether umehiti au hujahiti. Mimi nipe dola 10,000 nitaipeleka kwa influencers wale wa social media, watacheza huo wimbo. Yani ukiamka asubuhi utashangaa challenge, mchana challenge, saa 9 challenge, saa 12 challenge, saa 3 usiku challenge. Na hakikisha wanafanya challenge mwezi mzima. Yaani utaka usitake, huo wimbo wangu utaufanya nini? Utausikiza wewe mwenyewe, utajishangaa unaenda kwenye streaming ngoja tu niongeza. Nilikuwa naonaga mbaya mwanzoni, lakini sasa hivi mbona mzuri mzuri. Ndio inapokuwa. Ndio nakwambia ukiwa na hela kama msanii, yani utawagaragaza wengine vibaya sana. YouTube ndo usiseme, yani huko ndo usiseme kabisa, marobo tunayanunua, yani zipo wazi sasa hivi, it's open. Ni hela yako tu. Kuna watu wana spend $100 per day just manipulating streams, afu anafanya miezi 2. Unaona, kuna wasanii wana hela, unaona, ndio wanasema hizi digital tunaziangalia tu, lakini kitaa mwisho wa siku ndo kinaongea.
Unaamini kwenye lipi hasa hapa kwa upande wako wewe? Nowadays muziki umekuwa kama ni investment kama biashara zingine ilivyo, yani mtu ukiweka pesa yako kurudi na kwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa mfano hata Diamond kwenye nyimbo yake ya Komasava ukiangalia alivyo invest, unaona kabisa kuna pesa hapa imewekwa. The more hata mafanikio yake inayoyapata unaona kabisa ina deserve hii kitu. Unaamini nini hasa msanii ambaye anatumia melody yake, kazi yake, kila mnachowaambia kwenye BSS bwana imba sifaje utafika, ama mtu awekeze pesa hawahi kufika
Vyote viwili inasaidia kama una kipaji na una pesa. Afadhali usiwe na kipaji uwe na pesa.
kwa sasa hivi eh?
Yes. Yani short and clear. Lakini kama una pesa, kama kuna pesa alafu una kipaji, it's better. Lakini bila hiyo pesa, mimi nakwambiaje, hizo challenge msifikiri watu wanaamka dance zetu wana hivi hivi watu jamaa, hivi unafikiri wanaamka tu kwamba hivi hebu tukatafute nguo leo tutengeneze nywele sijui nini, unaona wanavovaga, yani wanapendeza. Sasa unafikiri wanapendeza bure pale? Eti anaamka kabisa, ngoja nikacheze leo, tunacheza wimbo gani? Eti wachague tu kwa bure, eti hamna. Mpaka Ulaya, sio ni kwa hapa tu Tanzania. Those are influencers, unajua wanaofanya dance challenges wana rate zao, na siku hizi wanazitamka kabisa. Nimeshasikia kuna milioni, milioni 3, milioni 5. Anafanya challenge yako. It's very, unajua nini? Mimi sisemi kwamba ni kitu kibaya. It's part of marketing and promotion. Unaelewa? Wimbo wako sasa hivi ni lazima upush ili mtu kila akiingia kwenye social media anaona wimbo wako challenge, anaona tena challenge, anaiona tena challenge. Brother, if you do it for a month, yani huo wimbo mimi mwenyewe inanitokea, yani wimbo naona kabisa, yani kweli huyu akatoa wimbo huu, lakini bwana baada ya wiki, lakini sio kakora, mbona kama katamu hivi sio it is just the power of manipulating the subconscious of a human being.
Wewe mazuri.
Ndio maana nasema kama una hela, una uwezo wa kupush, kufanya marketing. Tusiseme kwamba ni kitu kibaya, ni market. Zamani tulikuwa tunatoa hela radio, ndio mi naomba niongee kabisa, nyimbo sio kwamba zilikuwa zinapigwa bure. Zamani platform kulikuwa hamna simu za mkononi, kulikuwa kuna radio na TV, lakini ili wimbo wako na video yako ipate rotation kubwa, ilibidi uwe na budget ya promotion. Kwa hiyo tusiongelee kwamba ni kitu kibaya. What has happened right now ni kwamba vijana wa sasa hivi hawana sio tu radio na TV, na vijana wengi wako kwenye simu. Kijana eti amekaa nyumbani siku hizi eti yuko hivi anaangalia TV kama zamani, amna, kila mtu yuko kwenye mobile phone.
Na niliona pia mwaka jana Burna Boy walimwandama wa Nigeria, alipromote paka kwenye mitandao ambayo kidogo sio ya kimaadili nyimbo zake, watu wakawa wanasema nige mpaka huku una promote.
Kwani kuna wateja sasa, kwani si wana hela? Hapana, mi marketing is marketing. Umeelewa? Ndio maana nasema wasanii wengi ambao wanafanya vizuri ni kwa sababu vile vile kuna huo msemo wa Tanzania watakwambia hivi, Kizuri kinajiuza.
Kizuri kama kizuri, kinasubiri sana.
Labda mwanamke. Wimbo upigwe bure redioni. Redioni nifungulieni mashtaka. Yaani redio, yani hivi ni sio kwamba wale redio wanaomiliki redio mule ndani kuna mifumo.
Yeah, sure.
Kuna mavieni, sitaki kwa kuna mifumo.
Presenters.
Yaani ile mifumo eti haka kawimbo kazuri tukapige bure.
Without benefit.
Watu they are so naive. Yaani hilo neno kwa Kiswahili they are so naive. Kizuri sawa kitajiuza. Ndio maana nikasema kwamba kama wimbo ni mzuri na una backup na hela ya promotion, utaenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni kweli huo msemo ni wa kweli.
Una kitu.
Lakini hicho kizuri sasa inabidi ukisaidie na kateke.
Wanasema mkono mtupa ulambu.
Ukikasaidia kale kazi kitu kizuri na kateke, wimbo utaenda mbali, video itaenda mbali.
Master, huwa kukata sana unapokutana na video clip mtandaoni na inasema juzi niliona ile nikasema nikuta nitakuuliza, ilikuwa ni birthday ya Kili, kwa msanii mmoja hivi wa Kings alikuwepo juzi, birthday yake ilikuwepo, ilienda sana clip yake ile. Sasa alikuwa anaimba pale na nini BSS, ukamwambia kuimba bwana wewe bado sana, wewe una bani bado tu. Huwa zinakukata zile ukikutana nazo zile mtandaoni.
No, hapana. Kuna kitu wa Bongo wa Tanzania wengi hawaelewi, ndio maana naelewa kwa nini wanakujaga na mapovu yao. Kuna msanii tulimwambiaga no akasainiwa kwenye lebo. Huyo mwenye lebo, kuna siku nilienda, alikuwa na function nyumbani kwake. Akaniambia, da, pole rafiki yangu. Nikamwambia vipi? Akasema, naona mnavyopokeaga mapovu. Lakini kwa nini msiwaambie kwamba huyo huyo mtu alivyotoka nilivyomchukua mimi nilimtrain kwa miaka 4.5.
Wanasema ndani.
Unaelewa eh? Miaka 4.5. Hiyo, yani hiyo nimeambiwa kabisa, sio kwamba natunga. Kwa nini msiwaambie? Nikamwambia, unajua mtu wa kawaida kumwambia hivi vitu sio rahisi kuelewa kwamba mtu anaweza kawa ni mzuri lakini anahitaji miaka 4.5 umnoe mpaka afike sehemu ambayo unaweza sasa kumpeleka kwenye jamii. Hasa BSS ni miezi 3. Tunaweza tukamnoa. Wewe fikiria huyo na hela zake kamnoa 4.5, miaka 4.5. Sisi show yetu ni miezi 3, miezi 4. Sasa utafanyaje hiyo shughuli? Kwa hiyo kuna wale ambao wanaitwa rough diamonds, yani ni diamond bado haijakatwa, haijafanywa polishing. Lakini sasa ile polishing kama inazidi miezi 3 4, huwezi kufana kwenye platform kama ya ile ya kwetu. Umenielewa kitu ninachosema? Kwa hiyo wengi wanaokuja pale tayari kidogo, yani level yao inabidi iwe, hatuhitaji kuanza kufundisha kuhusu
Bongo Trendy TV.